Hapa na mimi nikiwa ni mwenyeji nimekuja hapa mara nyingi kwa nyakati zote, usiku, mchana, asubuhi nimekuwa nikija hapa. Tumeona pia tuna vijana ambao wapo kwenye maeneo haya hawafanyi biashara zile ambazo tulizozikusudia. Na mfano mzuri tumeona hapa muda sio mrefu, kuna wenzetu wapo kwenye maeneo haya hawafanyi biashara zile ambazo zinakubalika kwenye macho ya sheria, zinakubalika kwenye mila na desturi zetu sisi wa Tanzania, na zinazokubalika pia kwenye macho ya Mungu. Kuna watu hapa kazi yao ni utumiaji wa kilevi, hususan bangi. Bangi wako vijana wengi kwenye maeneo haya wameendelea kutumia hapa. Na nichukue fursa hii pia kushukuru sana wenzetu wa jeshi la polisi. Wamefanya hapa operation kadha wa kadha kwa ajili ya kupambana na wanaotumia bangi na madawa mengine ya kulevya. Tumekuta wako hapa. Lakini pia tuko hapa na vijana ambao hawana shughuli yoyote anayoifanya. Yuko hapa tu anazurura, hana kitu anachouza, sio beach boy, sio kitu kingine chochote kile anachofanya. Wako hapo. Na haya mambo sasa ndiyo yanapoteza taswira mzuri na heshima na mapato zaidi ya eneo letu la Coco Beach. Ndiyo maana serikali kupitia manispaa yetu ya Kinondoni katika nyakati tofauti tofauti tumeona tuje na mpango mahususi kadiri tunapopata fedha ya kuboresha eneo hili, na hii inafanywa na manispaa, lakini pia na kushirikiana na wadau mbalimbali kutegemea na mradi wenyewe. Na awamu ya kwanza sote tutakuwa na mashahidi kama ambavyo imeelezwa mwanzoni, hapakuwa na vibanda hivi, lakini miaka ya 20, 20, 21 tumeweza kujenga hapa vibanda hivi vizuri kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, na kwa kweli vikabadilisha muonekano, lakini pia na kuvuta watu wengi kuja kufanya biashara. Lakini tumeona tumefanya hii, sasa hivi hali ikoje? Kama ambavyo tumeona tuna vyoo tumejenga hapa vya kisasa, lakini watu wamejenga na vyoo vingine, lakini hali ya mazingira ndiyo hiyo, na uchafuzi wa mazingira umeendelea, mmomonyoko wa udongo umeendelea. Ndio manispaa imekuja na mpango mzuri wa kusema tuweke pavement. Tuweke pavement hapa ili sasa kila mtu anayetoka mbali, na uzuri tunaona wageni wako hapa wamekuja, wageni waje wengi zaidi kutembelea, na hii Coco Beach inafahamika dunia nzima. Kwa hiyo tupatengeneze hapa pawe na pavement, pawe na vibanda vizuri vyenye hadhi na heshima ya watu kubadilishia nguo, wa kila mtu, wa kila hadhi, wala sio vya namna hii. Lakini tuweke hapa pia mifumo ya kisasa inayotusaidia kufanya biashara zetu vizuri, kama WiFi, mitandao hapa ya internet tuiweke hapa, tufunge hapa na taa za umeme na taa hapa, ili tufanye biashara nyakati za mchana, tufanye biashara nyakati za usiku, muda wote tuweze kupata biashara, tuweze kuuza bidhaa zetu mbalimbali. Huo ndio mpango wa manispaa. Na katika namna yoyote ile niwahakikishie ndugu zangu nyinyi ambao tumejumuika hapa wote, tulibadilisha haya mabanda. Je, tuliuza? Hapa kuuzwa, ni wafanyabiashara walirudi. Tumeweka pavement pale, pameuzwa? Hapajauzwa. Kwa hiyo hata haya sasa hivi yanayotaka kuja kufanyika kwenye wingi hii ya Coco Beach B ni mwendelezo wa uboreshaji wa hapa. Kwa hiyo hofu ya kwamba pengine hapa pameuzwa, amepatikana bilionea wa kuja kuweka hapa, mimi niwahakikishie hakuna bilionea. Kama ni bilionea basi ni Dr. Samia na serikali yake kwa ujumla. Kama ni bilionea ni mkurugenzi wa manispaa, ni mstahiki meya, ndio wanaotafuta fedha za kuja kufanya maboresho hapa kama haya maboresho mengine. Kwa hiyo asiwadanganye mtu kwamba hapa ametokea tajiri mmoja mkubwa, ametokea hapa bilionea mmoja mkubwa anayetaka kuwanyanyasa wananchi wa kawaida wanaojitafutiza kipato, wa kiume, wa kike na wengine wote kwenye eneo hili. Hiyo ni kauli ambayo ni wapotoshaji kwenye maeneo haya. Tuwahakikishie maendeleo yote yatakayokuja, lengo lake ni kuboresha mazingira mazuri ya kibiashara kwenye eneo hili, tutunze mazingira, na hasa la tatu ni kuhakikisha kutanua wigo wa fursa na kuleta watu wengi zaidi, na hivyo tuongeze kipato. Kwa hiyo wale wafanyabiashara walioko hapa Watakuwa accommodated, watahuishwa kwenye huo mradi, kwenye haya maboresho kama ambavyo maboresho mengine yamefanyika huko. Na sisi kama wilaya tutaendelea kuwashirikisha wafanyabiashara wa hapa kwenye hatua kwa hatua. Kama ni michoro, kama ni akina nani watakaoathirika, tutawaambia. Kama ni ushirikiano unatakiwa namna gani, kama ni kupisha ni kwa kipindi gani, na tunapisha na tunarudi namna gani. Kwa hiyo tusipotoshwe na tusikubali sisi kuingia kwenye mtego huu wa kutaka kutofautiana na serikali yenu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan kwa manispaa yetu ya Kinondoni. Tuendelee kuonyesha ushirikiano. Na mimi nitoe wito, wafanyabiashara wa eneo hii yote hii tunafahamiana vizuri kabisa na tuna kumbukumbu za kila mfanyabiashara wa hapa kwa kila aina ya shughuli. Uwe bochiboi tunakufahamu kwa majina na orodha zenu tupo, na tulisajili kikundi hapa. Wenye vibanda tunawafahamu na wanaofanya shughuli kwenye vibanda tunawafahamu. Mimi nitoe wito, cha kwanza tuendelee kuimarisha usafi kwenye eneo letu hili. Cha pili, tusikubali uhuni usifanyike hapa, ambayo sio mfanyabiashara kwenye eneo hili tusimpe nafasi ya kuja kuharibu taswira na shughuli mzuri sisi tunayoifanya. Tunatamani hapa wageni wengi waje hapa, lakini tukiruhusu wazurulaji, badala mtu aje kufanya biashara, kazi yake yeye anakuja hapa kupigia bomu, kuomba. Hii sio sehemu ya kuja kuombea. Wewe njoo hapa na juisi yako, njoo na kitu fulani hapa, ukae hapa, display, uza upate hela, lakini sio kutembea unamuona mgeni yuko hapa, basi unaenda unaanza kumgongea. Tumeona hapa vijana hata juzi kuna wageni walikuja hapa, watoto wadogo na wengine watu wazima. Tunajua tuko maeneo haya ni maeneo ya kibiashara.
Anaitwa Paulo Barton Shtindi. Siku ya leo tumetembelewa na ugeni mkubwa sana, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kiukweli Mheshimiwa Rais, popote ulipo, kiatu ulichompa huyu mtu amekivaa. Kabla sijaenda mbali, naomba ningeenda kwenye point moja kwa moja. Coco Beach, of course, kumekuwa kuna sintofahamu huko serikalini, wananchi wanataka kuhamishwa sijui nini, lakini hili swala nataka kuliweka clear. This is not true. Isipokuwa kuna marekebisho ya fukwe. Haya mabanda yaliyopo yataendelea kuwepo, isipokuwa kuna mambo ya maboresho. Tunachohitaji sisi kutoka serikalini sio watu watolewe hapa wapelekwe sehemu nyingine, isipokuwa kuwa kuna maboresho. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu, Coco Beach inapaswa kuwekwa paving stone kila sehemu, kila sehemu, yani sio kipande fulani kiwekwe sehemu nyingine kuachwe, no, inatakiwa iwekwe kuboreshwa kila sehemu. Na cha pili, tuna AFCON 2027. Hapa tuna kila sababu ya kudili na serikali au sekta binafsi, kuwe kuna temporary mabanda ambayo yatakuwa yana itakuwa mabanda hayo yatakujihusisha na masuala mawili: kubadilishia nguo pamoja na bomba ya kujisuuza. Ni lazima tuweke yale mabanda ambayo yatakuwa kisasa zaidi, hata kama wageni wetu watakapokuja kutoka mataifa mbalimbali, wakija hapa wachukue hizo video waweze kwenda kulitangaza taifa letu kwa uthabiti. Hivyo basi, isipende kuwa mzungumzaji sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kazi unayoifanya sio siri, inaonekana kwenye jamii. Sisi kama Watanzania tunakushukuru sana kwa kazi kubwa unayoifanya, maana ni mtu kama nilivyokuambia pale, kila sehemu ninapoenda na kuona, nikienda kanisani na kukuta, kwenye mikutano na kukuta, usiku na kuona unafanya patrol. Mheshimiwa, uongo zambi, hizi sio sifa, ni kitu ambacho nimekiona kwa macho yangu. Kwa hiyo hongera sana mheshimiwa, kwa kweli endelea kusimama na Watanzania hususan wa hali ya chini kama sisi, na sisi kama sisi hatutochoka kuonesha ushirikiano wetu. Tuna ndugu yetu hapa Joeli. Joeli ni mtu ambaye usiku wa manane tupo naye hapa, kila mida mida tupo naye. Kiukweli naye ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi kubwa sana. Anapambana na uhalifu, anapambana na watu ambao wanafanya biashara haramu. Yeye askari kata ambaye Joeli, safi sana ndugu yetu. Kiukweli ushirikiano wako kwenye serikali hii ni mkubwa sana.
Tunashukuru sana. Kwa majina naitwa Jackson Mwala. Tunashukuru kwa utaratibu wa serikali ambao unaenda kufanyika hususani kwa eneo letu la Coco Beach. Naona ni mpango mzuri kwa niaba ya vijana wenzangu ambao tuko hapa tukiendelea kutafuta fursa, kesho tuweze kuishi vizuri na taifa letu liweze kuzidi kukua. Ni lazima tuweze kukua. Mimi sifikiri kama tunatarajia kuwa na Coco Beach ile ya miaka iliyopita na leo. Ni nchi ambayo inakuwa, viongozi wetu wanafanya kazi. Heshima kwa Mheshimiwa Rais Zifike, kwa sababu anajitahidi sana kuhakikisha sisi vijana pia tunaweza kujikwamua. Naomba tu utaratibu ambao umepangwa kwa ajili ya Coco Beach utuangalie sisi vijana ambao pia hatujapewa mabanda, utuangalie sisi vijana ambao pia hatuna namna, ila tunaishi huku Coco Beach kwa kujipambania tuweze kupata riski kuendesha familia zetu. Maisha kwetu ni magumu. Kwa hiyo mkija mkatukuta muda mwingine tunakuwa ni kama wahalifu, lakini ni tunapambana. Maisha tunakotoka huko tunajua sisi. Coco Beach ni ya kwetu. Coco Beach iwe ni sehemu ya sifa ya nchi ya Tanzania. Mungu abariki sana nchi yetu. Mungu ambariki mkuu wa wilaya. Mungu abariki sana viongozi wetu wa usalama. Mungu akubariki.
Mimi naitwa William James Mwamboneke. Kwa kweli ninamshukuru sana mkuu wa wilaya kwa kufika mahali hapa kutufungua masikio, maana watu wengi walikuwa na sintofahamu. Hii bichi ni ya kwetu, ametufungua masikio. Inabidi tufanye usafi wa mazingira, takataka zisionekane mbele zetu, tushauriane, tufanye vitu vya maana. Mimi nashughulika na uokoaji huko kwenye maji, na nakushukuru sana mkuu wa wilaya, umekuja, vijana wako wamefurahi mioyo yao, wamefurahi sana, wamefurahi sana kukuona, na mimi nimefurahi sana moyo wangu, kwa maana sina budi kukushukuru.